Nipende tu kushukuru TASAF kwa jitihada inazozifanya za kusaidia vijana kuweza kupata ujuzi, ujuzi ambao tuna imani kwa idadi waliotuletea vijana. Tuna vijana takriban 13 ambao tulikuwa tumepangiwa Chuo cha Ufundi VETA Mara. Vijana hao wamegawanyika katika fani mbalimbali. Tuna vijana wanne katika fani ya kompyuta, tuna vijana watano kwenye fani ya umeme wa majumbani, tuna kijana mmoja upande wa fundi bomba, tuna kijana mmoja pia upande wa ufundi wa magari, lakini tuna mmoja ambaye yeye alipenda kujifunza udereva ambaye mpaka sasa hivi bado darasa linaendelea. Tulichelewa kuanza darasa la udereva, lakini tunashukuru kwamba walao amekwisha uweza kuanza. TASAF kwa ujumla kama tunavyoelewa ni moja ya taasisi inayoweza kusaidia familia na hasa maskini, na vijana hawa kwa kweli kwa kupata nafasi hii tumeweza kuletewa kiasi cha milioni 11,779,200, pesa ambazo wanufaika hawa wanagharamikiwa kwa kila namna, kwa maana ya ada, wanagharamikiwa nauli ya kuja na kurudi na pia chakula cha mchana wawapo hapa chuoni. Kwa hiyo kwa sura hiyo na kwa mtazamo huo, tuna imani wazi kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda na jitihada zinazoonyeshwa, basi jamii itaweza kupata vijana ambao wataweza kujitambua kupitia ujuzi, lakini pia malezi ambayo watayapata hapa chuoni.
Na tuliweza kudahili wanafunzi 280 katika fani ya ufundi wa kompyuta pamoja na matumizi ya kompyuta, ambapo wanafunzi 200 walikuwa ni wanafunzi wanaojifunza matumizi ya kompyuta na wanafunzi 80 walikuwa wanajifunza ufundi wa kompyuta. Wanafunzi hawa wote wameshahitimu mafunzo na sasa hivi wako katika ajira mbalimbali na wengine wamejiajiri. Tulibahatika kupata mradi wa TEA kupitia TASAF kupitia zile kaya maskini, ambapo tulibahatika kupata wanafunzi 13 na kati yao wanane tayari wako kwenye mafunzo na wengine tunategemea wanaweza kufika muda wowote kuweza kujiunga na mafunzo haya. Mafunzo haya yanatolewa kwa muda wa miezi 3 katika kozi mbalimbali na wanafunzi tayari wako madarasani kama mlivyowaona. Mradi huu umetusaidia kuweza kuongeza udahili kupitia fani mbalimbali, ambapo katika fani ya kompyuta tumeweza kuongeza udahili kutokea wanafunzi 50 mpaka kufikia wanafunzi 200. Kwa ukiangalia tu vifaa tulivyovinunua kupitia fedha ya mradi huu imetuwezesha kupata vifaa vya kisasa na kuongeza udahili hadi kufikia wanafunzi 200.
Pia ningependa kushukuru mradi huu kwa ajili ya kutuwezesha sisi watoto tuliotokea katika kaya maskini, kwa ajili ya kutuwezesha kuendelea, yani kuendelea kimasomo, kwa ajili ya kutusaidia hapo baadaye tutakapomaliza mafunzo haya. Hawajapata nafasi hii, kama wakiipata, na washauri waweke juhudi wasome pia, waongeze juhudi katika masomo yao kama wakipata nafasi hii, na wawe serious na kile ambacho wataenda kukifanya.
Sababu sasa hivi hapa nasoma, nimeepuka makundi ya mtaani, ni vizuri sana. Nawashukuru sana. Nawashukuruni sana kwa huu mradi kwa kuwa umetufikia si walengwa. Kwa mtaani sasa hivi nafikiri labda hata ningekuwa nipo tu nyumbani nimekaa tu au kufanya vibarua vya mtaani.
Tisa Isarange ni mkazi wa Nyabisare. Nashukuru kwa mradi huu wa TASAF kunileta hapa. Na imani nikitoka hapa nitajiajiri mwenyewe, maana mara ya kwanza nilikuwa sina ajira, nilikuwa natangatanga tu mtaani.